Thank you, members of the press. Kwa majina naitwa Honorable Clinton Nyawanga, the incoming MCA Sinyerere Ward, na ningependa kuongea mambo machache leo sana. Watu wamekuwa wanaona rais akipiga shughuli, amezunguka sana. This time round ako Nyanza na amekaa Nyanza sana, amepiga laps zake, ameongea zenye ameongea kama rais, zingine ameongea zenye zina make sense, zingine hazi make sense. Kama hiyo ya kutusi watu, oh, sijui wenye wanafanya nini wanafanya nini, sikatai ndio, but wewe kama rais kuna vitu ambavyo haifai uongee mbele ya umati, eh? Imagine kama kuna watu wa BBC hapo ama kuna watu wa CNN katika hiyo rally yako, watasikia nini? Hmm? Do you know the reason as to why news yako hata haijai peperushwa Al Jazeera, wachana na CNN, eh? Hata African hizo BBC hakuna bwana. Because bwana rais, vitu ambazo unaongea mingi hazi make sense. Okay, let's go back to hii tour yako ya Nyanza. So uliongelelea juzi kusema watu wanakonda, wengine wananona, na wewe ukasema wewe kama rais unafanya zoezi, you know your diet. Na currently juzi tuliona Homa Bay ukiinua longi, tunajiuliza hiyo diet. Unajua mtu kuna ile kubalance diet na ile kukonda. Hii yako sijui ni kukonda gani, na hatujawahi kuona ukienda gym. Tunataka tuone hiyo gym instructor wako anaifanya aje, juu yako inakujanga abrupt. I remember there was a time pia ulikonda hivyo ukarudisha mwili. Now this is the second time, bwana rais, unakonda tena. Kindly you should tell us the reason as to why unakonda, ama juu na most of the time unaona unakonda at the climax of pressure. Juu saa hii najua unasumbuliwa sana na maGen Z, najua unasumbuliwa sana, kuna watu ambao wanakusumbua na literally wewe kama venye tunakujua wewe ni mtu ambaye uwanga ufichi feelings, you usually show your feelings, eh? Nakumbuka the time ulikonda, ile time yenye maGen Z walikuwa wanataka kuingia parliament na wakaingia wakakusumbua, Raila akakuja akakupea boost ukarudi vizuri. Sasa hivi ambaye mtu ambaye umemwamini ambaye anaitwa Oburu Odinga, yeye analia tu power. Na tulie hajakuwa specific ni power gani, juu pia kuna energy inaitwa power na ni energy drink. So ningependa kuambia bwana rais, hiyo kukonda yako ni shughuli ambazo unapiga sana, hizo maraundi unapiga sana na kujipea stress sana. Najua unasumbuliwa sana na kina Rigathi Gachagua, United Opposition imekusumbua sana, inakupea pressure deep down. Huwezi ongelea kitu mbele ya watu, lakini sisi watu ambao tunakujua tunajua hiyo, that's the reason as to why unakata weight. But all in all ni sawa. Haya, tuongelelee history ya Nyanza sasa. Jana umekuwa Homa Bay na honestly kitu ambayo ningependa kuambia watu wa Homa Bay, kama kuna makosa mlifanya ni kuchagua kijana mdogo, ambapo rais alikuwa pale Agoro Sare. Kijana mdogo anaulizwa, wewe kama kijana mdogo, kama last born, umepewa opportunity kama last born, tuambie shida za watu wako. You can imagine kitu ambayo huyu kijana aliitisha. You can imagine MP anaitisha kitu anaweza fanya. Wewe kama MP inafaa uitishe vitu ambazo huwezi zifanya. Eh? Kuna pesa ya NGCDF, CDF inatoka pesa mzuri sana. Hmm? Rais sio mtu akuja mahali kusupport kitu ya 30 million, 50 million. Rais ni mtu unampea project hata ya 1 billion. Mpe project pesa ambayo huwezi manage. Eh? Then the funny thing, uko hapo na ma CS wote wako hapo. Eh? CS wa energy uko na like ma CS wote wako hapo. Wana expect kukusikia unaitisha nini. Umeitisha vitu tatu ambazo wewe mwenyewe unaweza fanya kama mbunge. Eh? Kijana, hizo vitu uliitisha, hizo ni nonsense. Hizo ni vitu ambazo watu wanaweza jifanyia hata wenyewe.
Watu wa Kasipul wakiungana, they can do it for themselves. Basi ya shule, kutengenezewa hall, barabara, hiyo ni kazi yako. Kazi ya rais. Watu wa Kasipul wako na shida, wako na shida ya maji, wako na shida ya stima, eh? Hizo ni vitu ambazo za msingi nafaa uongee kama wewe ni mbunge. Sasa hii mambo ya ulastborn imeisha. Wewe ni mbunge na you have to have your senses bana. Eh? The last thing on conclusion of mambo ya kukata weight. Advice yangu kwa rais, ndio napenda sana ambavyo unasema watu wakate weight. Lakini uko sure kila mtu ambaye amekuzunguka amekata weight? Tuanze na wewe, ndio umesema umekata weight. Haya, kuna mtu ambaye karibu na wewe anaitwa Bwana Musalia Mudavadi ambaye hata kusimama 1 hour hawezi simama juu amejaa vibaya sana. Tunapenda kuuliza before uambie kina Matiang'i, before uambie hao watu wengine kina Gachagua, work on your circle, eh? Hao watu wamekuzunguka wakate weight kwanza, ndio wa learn from ikuwe example, like where you should act as an example. Wakate weight kwanza, ndio watu wengine wakate weight. Sasa ongelesha na ma-CS wako pia, ma-CS wako kuna wenye wamefurafura, wapunguze weight. Najua wanakula pesa ya serikali sana, wapunguze pia weight. Asanteni.
Mheshimiwa, before uende, nimeona sasa hii ukiangalia side ya Gachagua watu wa Jubilee siku hizi wanaingia sana, inamaanisha UDA pia wameanza kujoin mzee Gachagua, inamaanisha hii pande nyingine hakuna nguvu.
Watu wa UDA pia.
Unajua, let me tell you, watu wame notice UDA kama chama sahii. UDA hata watu wa side ya Rift Valley waamini UDA yenyewe. So if kama kuna mtu anataka kula two term, watoke UDA, watafute chama ingine. So they have realized earlier that unajua siasa is all about, wewe imagine umekuwa MP, eh? Uko na security, Unakula pesa ya CDF, uko na allowances, alafu ati utolee kuwa MP because of someone. Bwana, hata wewe, hata kama ni wewe ndugu yangu, huwezi kubali. So you should go with the winning team, and these guys have noticed, tukizidi kukaa hapa kuna venye mambo itakuwa vibaya, so they decide, wana decide kukula exit, bro, huh? Because politics is all about winning or losing, and watu wengi went out to the winning team.
Your few words to Sifuna and Babu.
Sifuna and Babu. Sifuna and Babu, my message, acha tuanze na Babu Owino. Babu Owino, wewe kama Babu, Babu ameanza politics kitambo. Alianza politics akiwa University of Nairobi na anajua the nature of politics. And Babu, if you want to be the governor of Nairobi, don't betray people of Nairobi. Kuna rumors there ziko hapo ati oh, sijui you want to join Ruto. Don't. Don't. For the past like how many like a decades, Nairobi yenyewe haijai kuwa into government. Nairobi imekuwa opposition ever, na mtu ambaye anaside na William Samoei Ruto hawezi kuwa governor wa Nairobi. Mtu ambaye anaside na William Samoei Ruto hawezi kuwa senator wa Nairobi. So you just know hiyo timu yako wewe venye uko na umeshikana na Sifuna hivyo, maintain that power, na hiyo governor unaikula asubuhi na mapema, hata before watu waamke, hii ushachukua, lakini don't betray us. Message yangu kwa Sifuna, Sifuna, you are such a strong boy. We ni mtu ambaye strong sana, na wewe kama Sifuna, napenda venye unafanya shughuli yako.
Ambie Sifuna is the future of this party.
Yes, Sifuna, wewe ndio future, vile ambavyo umesikia, na kitu ambayo unajenga sasa hivi unajenga into future.
Is the future.
Na wewe kuwa senator wa Nairobi, ndio hujasema mwelekeo wako kwa sasa, lakini tuko na dream na tuko na hopes. You are like ile power uko nayo wewe sasa ndio uko na ile inaitwanga hiyo nini ya Mekatilili wa Menza, ile blood.
Na utatufanya tu win. Ulikuwa na swali ulikuwa unataka kuuliza?
Anasema our beautiful lady Winnie Odinga has been silent and people have been wondering what is going on.
I know the reason as to why Winnie Odinga is silent, because you see Winnie Odinga ako silent juu unajua sometimes Winnie ameamua kurudi pia kwa mzazi. Mzazi amwambie, unajua mamake ni Ida Odinga ambaye amepewa kazi juzi na rais, na ameamua kurudi kwa mzazi ambaye maybe mzazi amemwambia, "Hold on, tutatoa makucha 2027." 2027. So the silence of Winnie Odinga, it doesn't define that hayuko na kina Sifuna. You doesn't know, maybe uwanga wanaongea. You are not sure. Juzi nilikuwa nasikia Junet akisema, "Oh, Winnie ameamua sijui kuwa join." Bro. Ha. Tumebakisha how many months to general election? Like 18 months, ndio? Na bado hawajafeel, watafeel uzito tu. It's coming. It's coming na ubaya. Tulia, Winnie bado haja decide. Mnataka kumforce ambapo mali hataki kuingia. Amekaa tu na nyinyi just because of the respect of Mama Ida.
Okay. Asante sana.
Asante.